Sasa itakuwa ni jambo zuri kama atakuelewa ule mzee. Itakuwa ni jambo zuri sana.
Eh? Boka amepata ajali ya pikipiki na kufariki?
Kulikoni?
Wakapata ajali na kufa hapo hapo.
Huyu Boka tulikuwa naye juzi tu.
Ndio huyo ambaye nilikwambia waandikie barua na mwenzake Mzee Ngago waje ofisini. Huyo huyo.
Na nimekaa naye mimi nikamwambia nenda ukapata hatimiliki yako uje. France, umeona mambo yanatoka kwenye hiki kijiji. Sasa matukio kama haya hata kama ni ajali ya Mwenyezi Mungu, inasemekana ni huyu mzee ndo amefanya matukio. Mwenyekiti, mimi naomba tuelekee kwenye eneo la tukio.
Basi haina shida. France, tuonana baadaye basi.
Tutawasiliana France.
Basi basi. Boka jamani, nilikwambia Boka.
Basi.
Basi baba,
Basi baba, jikaze.
Unajua unaumia sana.
Kweli jamani.
Namkuta kila mtu. Pole baba, unajua unaumia sana.
Kweli jamani. Jamani.
Boka jamani, nilikwambia Boka.
Basi.
Basi baba,
Basi baba, jikaze.
Unajua unaumia sana.
Kweli jamani.
Namkuta kila mtu. Pole baba, unajua unaumia sana.
Kweli jamani. Jamani.
Unajua unaumia sana.
Kweli jamani.
Namkuta kila mtu. Pole baba, unajua unaumia sana.
Kweli jamani. Jamani.
Namkuta kila mtu. Pole baba,
Hapana bibi. Jamani. Wangu nakupenda.
Ndugu zangu ndo hili.
Vipi taratibu ya msiba?
Taratibu za msiba, ndugu amesema kwamba msiba utafanyikia Bonde. Kwa mwili uko hospitali, kutoka hospitalini Bonde.
Wanamsafirisha kwenda Bonde. Poleni sana.
Asante sana.
Ndugu mtendaji, kuna taratibu zinafanyika.
Itabidi tufanye utaratibu kwamba serikali na sisi tuonyeshe ushirikiano wetu kwenye hii familia kama tunafanyaga siku zote.
Kweli.
Tuwakilishe kwenye familia kwa sababu wanasema wanazika kesho. Lakini pia tujue huyu mke wa marehemu atakuwa katika mazingira gani kulingana na mazingira ya kijiji jinsi ilivyo, tunaelewa.
Najua inauma.
Najua. Kwa inabidi watu wafanye taratibu waweze kusafirishwa mke wa marehemu.
Hapa kilichobakia sasa hivi hapa ni asante ndugu, karibu. Karibu sana. Karibu ndugu yangu. Kwa watu kama ni kujiandaa basi ni kujiandaa kwa ajili ya kuelekea wapi? Kuelekea Bonde.
Ndipo kutakapofanyika msiba.
Kwa hiyo hapa Boka alikuwa anaishi na mke wake pamoja na nani?
Boka hapa alikuwa anaishi yeye na mke wake, ila yupo dada yake, lakini anaishi kijiji cha jirani.
Pole sana. Pole sana. Pole sana. Pole sana. Ombe Mungu. Mungu ndo kila kitu. Yeye ndo sisi tumempenda, lakini Mungu kampenda zaidi. Mungu kampenda zaidi shemeji. Sawa. Pole. Jipe moyo shemeji yangu.
Asanteni jamani, mdogo wangu.
Najua sisi tumempenda lakini Mungu kampenda zaidi. Pole sana. Jipeni moyo wakina mama, jipeni moyo. Jipeni moyo, hili limeshakwisha kutokea, jambo jipeni moyo. Jambo zito sana.
Ndugu zangu, nimewaiteni hapa, lakini nimewaita hapa kwa sababu moja tu, na jambo lenyewe si lingine, ni juu ya Mzee Ngagu. Mzee Ngagu amekuwa ni tishio sana. Mzee Ngagu amekuwa ni chachu kubwa sana katikati ya kijiji chetu. Amekuwa akirudisha maendeleo nyuma. Mzee Ngagu amekuwa akiondosha nguvu kazi ya kijiji. Kwa hiyo nimeona ni vijana wa namna gani katika hiki ya kijiji, nikaona nyinyi ndio vijana wenye nguvu. Ndugu yangu Kani, Nyengo pamoja na Sheki, nimeona ni watu wenye ujasiri, ni watu wenye nguvu ambao wana moyo wa kujitoa. Tutafute ni mbinu gani ya kumuua Mzee Ngagu, iwe ni kwa panga, iwe ni kwa kisu, iwe ni kwa nyengo, iwe ni kwa mshale ama kwa bunduki. Mzee Ngagu ni lazima tumuue.
Kasozi, unachoongea ni sahihi, lakini Mzee Ngagu anajulikana hapa kijijini. Hata tukiangalia juzi tumemzika Boka, lakini tukiangalia hapo nyuma kuna wengine wawili. Kila kijana anaoinuka kwenye kijiji hiki Mzee Ngagu anamuondoa. Tutamuondoaje Mzee Ngagu? Inawezekana hata leo hii hapa tulipo Mzee Ngagu anatuona na anasikia haya tunayoongea.
Nyengo, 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 mbona unataka kuniangusha Nyengo? Mbona nimekuamini sana, nimekuamini, nimeona ni mtu jasiri mpaka kukuita hapa Nyengo, nimekuamini sana. Mbona unataka kuniangusha katika hili Nyengo? Kwa nini?
Mimi na wazo.
Naomba unyamaze. Kasozi, unajua huyu ni nani ambaye tuko naye hapa? Huyu ni kiongozi wa mazingira. Ina maana tuna serikali hapa tulipo. Kingine, huyu hapa ni rafiki yake na Franci hivi. Unajua hivi? Alafu Franci ni mjomba wake na Mzee Ngagu. Umeelewa? Sasa je, huyu hapa hawezi kutuzunguka?
Kwenda kuongea na mzee na Franci ili aweze kupata habari mzee Ngagu. Huoni sisi tutakuwa tumeumia? Kwani tusingekuwa sisi watatu tukapanga hii kamati? Atatusaidia nini huyu?
Jamani, naomba mnisikilize. Sawa? Kani Kasozi sio kwamba hana akili. Ana akili timamu na anafahamu mimi ni serikali. Haijalishi ni mwenyekiti wa kamati ya mazingira, hata kama nilikuwa ni mwenyekiti. Nina chachu kijiji changu. Nina chachu na maendeleo tena kijiji hiki. Sasa nisikilizeni kwa makini. Sipo tayari kuona kijiji kinakosa maendeleo kwa sababu eti ni serikali. Sawa? Na vile vile Franci mnavyomuona sio vile mnavyohisi kwenye moyo wenu, kwenye nafsi zenu. Franci hayupo karibu na yule mzee. Franci hataki matendo ya yule mzee, anaumia jinsi mnavyomsakama. Na ndio maana mimi niko karibu na Franci kwa ajili kumhendo aondoe mawazo. Sasa basi, mimi nakwenda kutoa faino ya mzee Ngagu. Nakwenda kuleta hitimisho ya mzee Ngagu.
Wenyewe. Odi.
Karibu, niko huku jikoni.
Ah, Suzi.
Be.
Odi.
Karibu.
Odi mpaka hapa.
Karibu.
Kwema.
Kwema sasa.
Nzuri.
Karibu.
Ah, ujio huu wa kwako.
Haya, karibu ndani.
Hata hapa panatosha mdogo wangu.
Hapa hapa.
Hapa hapa panatosha.
Kwa nini tusiingie ndani kwanza?
Usijali.
Eti. Haya basi ngoja nichukue. Karibu.
Asante. Suzi, nimekuja ujio huu ni wa kwako.
Abe dada.
Nimekuja hapa kwa jambo moja tu.
Jambo gani hilo?
Naomba mkubalie Franci, lakini kwa sharti moja tu.
Ni sharti gani hilo?
Mkubalie Franci, lakini umwambie amwekee sumu mzee Ngagu kwenye chakula.
Sumu?
Ndiyo.
Una maana gani?
Nina maana kubwa sana, nadhani wewe pia unanielewa. Unakumbuka kifo cha mume wangu hivi karibuni? Na sababu ya kifo chake ni mzee Ngagu. Unaikumbuka kesi ya kiwanja tuliokuwa nayo?
Ndiyo.
Aliyokuwa anaifuatilia mume wangu?
Ndiyo.
Ile kesi sasa hivi nimeibeba mimi. Nipo kwenye wakati mgumu. Mtu wa kunisaidia ni wewe na Franci. Na hunisaidii mimi tu, unasaidia kijiji kizima. Mwambie Franci amwekee sumu mzee Ngagu kwenye chakula. Hawezi kupinga.
Besti, ni kweli. Franci ananipenda sana. Lakini unadhani anaweza kufanya hivi kwa sababu ya upendo wetu?
Anaweza. Anaweza kwa sababu kuna siku moja. Sasa Shem, mimi nakuaga bwana.
Sasa Shem, kuna jambo kidogo. Hivi Shem, unaelewa kwamba mimi nampenda sana Suzi?
Shem jamani. Unampenda kiasi hicho?
Yaani nipo tayari kufanya chochote ili niweze kuwa na Suzi.
We.
Nampenda kutoka moyoni.
Hata kuua? Sawa.
Yeah, iko hivyo.
Imeisha hiyo.
Imeisha.
Aha. Nimeshakuelewa. Kwa hiyo hiyo kazi naomba uniachie mimi.
Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Naamini utaweza.
Nitaweza.
Utaokoa kijiji. Huniokoi mimi tu, wala hujiokoi wewe, unaokoa kijiji.
Sawa. Niachie mimi hiyo kazi, nitaimaliza.
Asante mdogo.
Ha? Ndo kwa hiyo ingia hata ndani dada.
Hapana, mimi naondoka.
Kabisa.
Usijali. Siku nyingine.
Basi sawa. Haya,
Haya, asante.
Ndio mwenyekiti.
Nashukuru Mungu bwana, kumekucha.
Habari za majukumu.
Pika pika zimeanza tena. Si unajua tena.
Hivi mmefikia wapi?
Kwenye ukaguzi wa mazingira. Ah,
Tumesha kwenye kitongoji cha Hemau.
Cha Hemau. Na leo vipi?
Leo tuna mapumziko mafupi ya siku 2 kuanzia leo. Ila kilichonileta ofisini nihitaji niandikie kibali cha mifenesi mitatu. Kuna jamaa atakupasua mbao.
Mifenesi mitatu. Okay, alafu sasa wewe mwenyekiti, kuna taarifa nyingi na malalamiko kwa wananchi kwamba wewe na timu yako kuna mzee mmoja hana choo, lakini hamkuwahi kufika kukagua na kumpatia maagizo kwamba achimbe choo, lakini mkienda kwa wananchi wengine ambao wana vyoo haviko standard, mnatoza faini na kuwanyanyasa nyanyasa. Iweje hii?
Mtendaji, alikuleta taarifa ipo sahihi na hata kiongozi wangu ipo sahihi. Huyu mzee kusema kweli ni hatari na tishio. Mimi binafsi kupeleka kamati ya mazingira kwake never, hata siku moja kutokea, kwa sababu sipo tayari kujitoa mhanga kwa maendeleo. Angalia kazi yenyewe na mtendaji, tunapata posho ndogo ndogo. Kwa hiyo nazo sababu mzee Ngago amekuwa tishio sana, na hata wanakijiji pia wanaongea unafiki tu, kwa sababu wanafahamu mzee Ngago ni nani. Kwa hiyo wanataka tu mimi kuitoa roho yangu, wanafahamu. Kwa hiyo mtendaji, katu na lazima nipindishe sheria au kama ni vipi, pia hata ujumbe wa kamati ya mazingira nijivue, lakini sipo tayari kuingiza miguu yangu pale kwa mzee Ngago.
Mwenyekiti, upindishe sheria sababu ya kwenye kumhofia mtu. Serikali imekuamini.
Mtendaji, kuna siku moja
Jana si ndio mwenyekiti wa mazingira?
Ndio mimi.
Kwa hiyo ndio umeamua kuniletea wageni?
Mzee wale wamejipendekeza tu wenyewe, nimeambia pale kwa mheshimiwa msifike, yule ni mheshimiwa wa kijiji. Wanajipendekeza sasa ule mama yule. Nimemwambia kila siku usipeleke kamati pale. Wala mimi sio mimi.
Ukitaka kufa niletee tena wageni wanikague choo.
Hawatakagua tena.
Kwa hiyo umefurahi mimi walivyonisearch sina choo?
Hapana, mimi sijafurahi kabisa na sipendi mzee, sipendi kabisa, mimi sipendi.
Kijana, kuwa na akili. Hiyo akili yako itumie vizuri. Nitakufyeka.